Hapa anajichora nembo za Yanga usoni na uso wake umeonyesha ni wa bashasha, furaha tele. Yanga msimu huu iko vizuri sana.
Tuko vizuri, tuko vizuri. Mpaka naamua kujichora hivi ujue najiamini.
Kwanza wewe ni mtu wa wapi?
Mimi nimetoka Bukoba.
Bukoba.
Muhaya tata.
Wewe ni Muhaya.
Yaani nimetoka Bukoba, bibi yangu ameshaniambia matokeo ya leo. Ndio maana nikaamua nitoke Bukoba mpaka kuja huku.
Kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam umechukua siku ngapi?
Nimechukua siku mbili.
Siku mbili. Umetumia usafiri gani?
Nimechukua usafiri wa basi.
Wa basi. Umekuja kuiangalia timu yako ya Yanga
Kwa mara ya kwanza hapa kwa Mkapa.
kwa mara ya kwanza unaingia Mkapa. Sasa kama ni mara ya kwanza kuingia kwa Mkapa, huwezi kupotea ndani mwa.
Ni mara ya kwanza kuangalia dabi ya Simba na Yanga kwa Mkapa.
Nyosha maelezo mzee.
Sio kwamba mimi sijawahi kuingia kwa Mkapa.
Kwa ni mara yako ya kwanza kufika Dar es Salaam kucheza mchezo wa Simba na Yanga. Yanga msimu huu iko vizuri sana. Kwa ubora wenu wa Yanga, huenda ikawa imekupa hamasa ya kuweza kujichora, si ndio?
Si tuko vizuri, bibi yangu mpaka Jumatatu Simba alikuwa ashakufa goli 6.
Mbona kama hujiamini amini?
Simba wakatafuta waganga wao wanaojua wakafuta zile goli 3. Mpaka saa hizi zimebaki goli 3. Kwa hiyo leo Mayele anafunga goli 2, Feitoto goli 1.
Bibi yako alivyokuambia.
Matokeo ni 3, matokeo ni 3-0. Bibi yangu hajawahi kunitabiria uongo. Bibi yangu ana uwezo wa kumwambia mtu anakufa kesho na akafa.
Bibi yako ana uwezo wa kumwambia mtu anakufa kesho na akafa.
Bibi yangu huyo. Mimi alishaniambia anakufa lini hapa nilipo.
Wewe unakufa lini?
2100 aliniambia nakufa.
Haya ni maneno ya kishabiki lakini.
Sio kishabiki, mimi nitaishi maana sina dhambi, sina nini, kwa hiyo mimi nitaishi maisha yangu yote na
Kitabu gani kinachosema kujichora ni sahihi? Kitabu gani cha dini kinachosema kujichora ni unakuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa sahihi?
Kujichora. Hakipo kitabu hicho.
So umesema hauna dhambi.
Sina dhambi.
Kujichora je?
Kujichora ni ushabiki, sio dhambi.
Sio dhambi, ni ushabiki.
Mwenye dhambi Simba.
Mwenye dhambi ni
Simba anaenda kutafuta wanaume Afrika Kusini.
Ndugu, habari za uzima?
Nzuri.
Wewe ni mkazi wa Dar es Salaam au umetoka mkoani?
Natoka mkoani.
Mkoa gani?
Mbeya.
Mbeya.
Ndio.
Umetumia siku ngapi kufika Dar es Salaam?
Siku moja na nusu hivi.
Siku moja na nusu.
Ndio.
Jina lako kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Damas Kapunga, ukipenda aka Zodoa.
AKA Zodoa.
Ndio.
Unapenda sana kuwazodoa watu.
Sana.
Leo ni mchezo wenu ambao mnaingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kucheza na klabu ambayo ni ipo vizuri, imetoka kwenye michezo ya CAF Confederation na kule imetoka. Kwa takwimu zako wewe, leo kuna urahisi wa kuweza kupata matokeo?
Yaani sana. Yaani hilo ni jibu mtangazaji. Hilo uliosema ni jibu, yaani rahisi mno. Kumpiga Simba first mbona?
Mbona kirahisi rahisi tu?
Zinamuelewa mtani wangu. Ndio maana nimesema ngoje nishuhudie mwenyewe.
Mashabiki wa Yanga msimu huu mpo vizuri sana, mnajiamini kwa 100%, na Waswahili wanasema mwenye kujiamini siku zote anaenda kufungwa.
Sisi hatuna imani hiyo. Mtu mwenye imani lazima Achana na wahenga.
Ni maneno ya wahenga lakini.
Tumesema maneno ya Kiswahili.
Kwa hiyo tuiondoe historia.
Yaani ondoa.
Lakini kama tukisema tuiondoe historia, hata nyie Yanga mnasema ni mara 27 mabingwa.
Sawa.
Ni uongo.
Sawa. Kwani ni uongo?
Ni kweli, lakini mnaenda na historia.
Sisi tunakumbuka.
Lakini na wahenga wanasema kwamba anayejiamini sana leo anafungwa.
Hapana, namkataa kwa leo.
Mbona hili mnalikataa?
Hayo ni maneno ya wahenga.
Maneno ya wahenga hayo.
Wahenga umesema.
Lakini historia nayo pia ni mfano.
Yake ni mfano. Ni mfano.
Lakini tunaona
Kuwa
hata Simba ya msimu uliopita ilikuwa vizuri sana. Mnaweza kupata matokeo.
Ni kawaida.
Lakini sio kwa Yanga hii kupata Simba matokeo.
Kawaida Simba kuwa mzuri na kufungwa na Yanga, lakini sio Yanga awe mzuri afungwe na Simba.
Kwanza
Yanga?
Sio, ni kawaida Simba kuwa vizuri kufungwa na Yanga. Sio Yanga kuwa vizuri kufungwa na Simba.
Kwa hiyo tegemee siku hii ya leo Yanga leo ataupiga mwingi sana.
Yaani usitegemee, amini kwamba leo Simba amekufa.
Leo Simba amekufa ngapi?
Amekufa.
mbili au tatu hivi.
2 au 3. Kuna mtu mmoja anaitwa Chota Clatous Chama. Leo yupo hapa.
Chama ni aize sana yule.
Amewahi kukutana na Yanga akacheza vizuri?
Yule.
Yuko bora zaidi.
Tajie mechi gani amecheza na Yanga akawa vizuri?
Kwa takwimu za haraka haraka tu wana Simba wenyewe wanasema kwamba Chama ni bora zaidi.
Alafu Chama gani hicho?
Si huyu mchezaji Mzambia?
Amefanyaje?
Yuko vizuri wanasema.
Alafu usitaje tu Chama, taja na watu wa Yanga. Kuna mtu anaitwa Aucho mle.
Kumbuka kuna vyama vingi, kuna chama cha Mapinduzi.
Morrison kidogo.
Morrison.
Kidogo.
Kwa Morrison ndio mnamhofia.
Chama.
Yaani hatumuhofii maana na yeye ni mtoto wetu.
Yule kwa sababu kwanza hatumuhofi ila kwa sababu Morrison ametoka pale kwetu. Tulimtoa kule kwenye alikuwa anaiba magari kule. Tukamleta hapa. Ana machungu sana na sisi.
Apone kesi.
Ana machungu sana na nani? Na sisi. Na ndio huyo mtu sisi leo tunacheza naye sahani moja.
Kwenye leo Yanga jicho lenu lote mnamwangalia Morrison.
Ana yule tunamuelewa ila tunahofu naye.
Yaani mtu hatumwangalia.
Yaani hatuhangaiki naye.
Utamwangaliaje mwizi?
Ila tu tunakuwa na tahadhari naye.
Yaani unamwangalia mwizi.
Kwa sababu si mwizi yule. Anaweza katiibia.
Unamwangalia mwizi.
Hata juzi kwani Simba ilivyoenda huko Afrika Kusini bila yeye unafikiri ingeenda Simba?
Ni mwizi.
Si uliona alivyojitolea?
Mimi niishie hapa hapa.
Uliona lakini alijitolea binafsi.
Niliona.
Sasa yule sisi tuna wazo naye. Tuna wazo?
Wataalamu wa soka hapa Tanzania na wachambuzi wa hapa Tanzania wanasema kwamba Simba ina wachezaji bora kuliko Yanga. Yanga wana timu ya ushindani
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Hao wataalamu wanaosema hivyo ni wataalamu kwa sababu ya utaalamu wao wanaelewa. Simba kama Simba ina kocha mzuri, sio wachezaji wazuri. Ina kocha ila sio wachezaji Yeah.
mzuri, wazuri. Kwa hiyo Simba wachezaji wake ni wabovu
Wale ni wabovu. Ni wabovu. Pale wanatumia akili ya nani? Ya kocha mpaka walipofika hapa, hata kwenye kombe hilo huko. Ni akili ya yule mtu. Hata kwanza wakimfukuza yule nani? Maana leo tunawapiga. Wakisema wao waanze kumfukuza yule kocha, watakuwa wanamkosea. Amebeba sana yule kocha.
Kabisa.
Ya kile ni kichwa.
Wanasema Waswahili wanasema mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Simba ni sawa sawa na wachezaji wawili wa Yanga.
Mtu huyo nani amekudanganya?
Wataalamu wa mambo.
Mtaalamu yuko wapi?
Wataalamu wa mambo.
Huyo amekudanganya mtaalamu.
Hebu zungumza na mashabiki wa Yanga ambao leo hii ushindi mnauchukuliaje? Goli ngapi leo mnyama nakufa?
Nimekwambia tatu.
Kwanza Yanga unatukosea. Timu ambayo haijafungwa duniani ni Yanga. Duniani. Mpaka sasa hizi. Sasa tutafungwaje na Simba sisi? Duniani ndio Yanga haijafungwa duniani. Wewe kama uamini taja timu gani ambayo haijafungwa kama Yanga duniani?
Kwa historia yangu tu ya haraka haraka.
Achana historia. Tutupe historia yako. Achana historia, tuambie nani duniani hajafungwa.
Umeniambia duniani? Kwa historia yangu, kumbukumbu yangu. Sasa mbona kama analikata maini?
Kwenye dunia. Tuambie historia. Maana mimi nikutajia ambaye hajafungwa duniani ni Yanga. Sasa wewe unaenda kwenye historia. Mimi sijakwambia historia, nimekwambia duniani Yanga ndio hajafungwa.
Klabu ya Arsenal haijawahi kufungwa na imechukua ubingwa.
Yaani umesema hiyo ni Arsenal miaka hiyo. Mimi mwenyewe ni mshabiki.
Umesema duniani.
Mshabiki wa Arsenal. Na ninazungumzia msimu huu. Wewe unazungumzia msimu wa
Shabiki wa Yanga anajingatangata, amesema kwamba duniani hakuna klabu yoyote ambayo imefungwa, lakini Arsenal nao pia walishawahi kuchukua ubingwa wa EPL pale England na wao hawakuweza kufungwa. Historia kidogo inaonekana ni changamoto kwa upande wao, lakini Ink Media tupo hapa tunazungumza na mashabiki wa Yanga, na kama unavyoona mashabiki wa Yanga wakiwa wanajimwambafai kwa kuonesha dhahiri kabisa kwamba leo Simba hatoki. Wengine vidole wanaonesha kwamba Yanga atashinda goli 3, lakini niseme kitu kimoja, uchunguzi wa kina zaidi, Yanga leo na wasiwasi. Kuna mtu ananiita hapa, ndugu vipi?
Kwa jina naitwa Kanjunju wa Yanga. Kanjunju kulialia.
Kanjunju maana yake nini?
Kanjunju maana yake ni mtu wa kuchukucha. Nikimaanisha mpaka hapa tulipo tumeshafanya utafiti, Simba uchawi wake anatoa wapi? Anatoa Malinyi. Kwa kina Manula.
Wapi?
Kwa kina Manula, Malinyi, Morogoro.
Malinyi, Morogoro.
Si umeelewa? Malinyi, Morogoro. Mimi sikai Morogoro, mimi na Biharamulo, Kagera, Nyamtukura, Kanyoni, Kalenge ule Nyakanazi. Ila sisi tumefunga safari kabla ya mechi, yani wiki mbili kabla ya mechi. Kilosa, tumeenda Malinyi kule, tumeenda kule sisi. Si umeelewa? Sasa yule anayewapa kiburi tumeshamaliza. Ana muhaho kule alipo. Afu akawa akijua Manula ni mtoto wetu sisi Yanga na ana kadi ya Yanga kwa wasiojua. Yule kule kafata pesa.
Unasemaje Manula?
Yule ni mwana Yanga pure na kadi anayo kule kafata pesa.
Hayo sema kishabiki.
Na kama unabisha leo utaona. Lakini nakuja cha mwisho kwamba mwanamke ili asiwe mke wako ni lazima uwe umemtolea nini? Talaka.
Una maana kwamba
Simba katoka hapa kaenda bondeni kujiuza. Kamkuta Orlando. Orlando akamwambia kweli wewe ni mwanamke mzuri. Lakini kumbuka una mume mkubwa kule Tanzania anaitwa Yanga. Ke alikuwa kwa ndoa. Inatakiwa nipate kibali kutoka kwake. Sasa leo akatuandikia barua, akaenda kwa mwenyekiti wa nyumba 10 10 kwamba naombeni talaka, nimepata mwanaume Sauzi. Sasa nasi tukamwambia tarehe 30. Simuelewa? Tunataka tukukumbushie biliani uliolipika Zanzibar mwaka jana. Simuelewa? Hapa sisi tutakupikia na tunataka tukupe talaka rasmi.
Simeelewa? Tukimaanisha sisi ni mme wa Simba, bingwa wa kihistoria mara 27 tangu 1935. Na kiburi kinakujaje? Kinakuja kiburi kwamba ninamdaka mishale golini. Simeelewa? Na mabeki wa timu ya taifa ya Tanzania ambao wamestiki pale nyuma. Nina viungo kwa mfano Fesali. Manchester mbovu ile maskini ya Mungu imetuma ofa pale. Yanga imetuma ofa inamtaka Fesali. Sisi hatuwezi Fesali tukamtoa kwa Manchester mbovu kama ile wewe. Hautaki. Kidogo utampeleka Madrid, umeona, au Manchester City, Fesali huyo. Simeelewa? Hakabiki yule mtoto. Tunaye Aucho fundi. Don't touch, usiniguse yule. Simeelewa? Utanichafua, kashapangusa kaenda. Simeelewa? Lakini tunaye mwaga maji Shabani Juma, unamjua? Akimwaga tu unasikia jitu linatetema. Oh wow. Karibu. Welcome kwa Mkapa. To go from Mwenyenya, nyuma mwiko mbele daima. Chini ya mwenyekiti wetu Mshindi Mbata Msolwa tunafanya kazi. Bugatti tumempa kadi. Alisema Tanzania nzima watu walimfuata wengi wampe kadi ya wanachama, lakini wameshindwa. Amesema naenda kwa wananchi, kachukua kadi ya wanachama na yuko pale. Bugatti semaji ya dunia, Sande Haji Manara tunaye pale. Tunaye Senzo Mbata Masingiza ambaye alikuwa CEO kwao. Sisi tumemwambia sisi hatukupi CEO, tunakwambia uwe mshauri kula maisha.
Tegemea leo Yanga leo kupata ushindi wa goli ngapi?
Nani?
Yanga.
Kama sio goli 14 basi goli 7.
Hiyo netball.
Sasa pale kuna watu wa kutukaba pale. Onyango hoi, gari limeshadondoka. Si umeelewa? Sasa huyo Inonga huyo Fiston Kalala Mayele kachapa chapa. Si umeelewa? Ya sehemu moja inayoitwa Kibati. Baba, si tumehaso. Usituone hivi ni mtoto mdogo lakini najua mambo mengi. Tumeenda mpaka Kibati. Yaani pamoja na kwenda Malinyi kuzuia watu, tumeenda Kibati. Kalala Mayele Fiston kuhakikisha misumari haimuingii. Sawa? Na sasa kama hujui, uchawi wa Simba ni wabuku. Tukutane mbinguni kama una dhambi. Yanga leo anapiga pasi zenye Mungu ndani yake na magoli yenye Roho Mtakatifu.
Mimi niseme kitu kimoja kabla hujaondoka hapa tunapozungumza. Mimi dakika 90 za mchezo kumalizika siku hii ya leo, na kuahidi nitakutafuta endapo matokeo hayatokuwa hivi ambavyo wewe ulivyosema.
Baba, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Sisi ndo tulisha hapa. Simeelewa? Kumbuka nishawahi kupoteza mtaji wangu mpaka sasa hivi Karume, simeelewa, na unga unga. Simeelewa? Nishawahi kunusurika kuchukuliwa mke wangu. Simeelewa? Nishawahi kuweka kiwanja changu Kisemvule kule mji mpya kwa wanaokijua Kisemvule. Simeelewa? Mkuranga kule. Kiwanja changu baba kimenusurika kuchukuliwa. Na leo nimeweka hundi ya shilingi 150,000 kwa milioni 1. Na kuahidi kwenye hiyo milioni 1, simeelewa? Leo nikitoboa 500,000 ya kwako. Chukua namba zangu 0719324321 mwisho.
Haya ni maneno ya kishabiki. Tunataka kuzungumza na shabiki wa Yanga, anasema kwamba ameweka oda ya shilingi 100,000 kwa milioni 1 endapo Yanga leo akifungwa. Ni maneno ya kishabiki haya. Ink Media tupo hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kukusanyia matukio yote au matukio yote yanayojiri hapa. Tembelea kwenye platform zetu mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kutembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz. Utakuwa umetisha zaidi. Bila shaka tufollow huko kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube, kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni mpekuzi.com, nipo katika uwanja Benjamin William Mkapa. Karibu.